Bana, inakuwa vipi mwanahabari 254? Hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254. Wakati fulani wengine wananiita sauti ya mjomba. Sasa kama kawaida ya Habari 254 tunadadavua mengi ambayo yanafanyika humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa namaanisha Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Sasa Professor Jay unamjua, unamsikia, ni msanii tajika kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla. Aliwahi kuwa mbunge katika maeneo ya Mikumi, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ikumbukwe ya kuwa bingwa huyu amekuwa akiugua muda mrefu, alikuwa na shida ya kidney. Bana. Sasa ni jamaa ambaye amepambana zaidi kuhakikisha kuwa afya yake imerudi katika hali ambayo watu wanaitarajia. Siku ya leo Professor Jay ameposti picha moja akiwa kwenye kitanda cha wagonjwa mahututi kama anahudumiwa. Ni picha ambayo imezua hisia mseto kwenye mitandao ya kijamii na ameandika meseji pale, na ujumbe wa Professor Jay kwenye mtandao wa kijamii unaonekana ya kuwa umewagusa wengi ambao wanamenzi bingwa huyu. Baada ya kuweka picha kwenye mtandao wa kijamii na akaandika hivi: napenda kutumia nafasi hii kwa mara nyingine tena kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniponya na zawadi hii ya uhai. Ila napenda sana kuwakumbusha ndugu zangu kuwa Mungu yupo hai na hajafa, hajaumbika. Hivyo basi napenda kuwakumbusha tena wale wote waliotuahidi kuchangia foundation yetu ya Professor Jay Foundation inayojihusisha na kuwasaidia waliopata magonjwa yasiyoambukizwa, yani non-communicable diseases, watimize ahadi zao, kwani tangu nilipotangaza kuchampion kwa kusema hadharani kuwa nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa figo, wagonjwa wengi sana wamejitokeza wakiamini kuwa foundation yetu itaweza kuwarudishia tabasamu lao walilopoteza, kwa kuwa wanajua kuwa mimi binafsi kama mwenyekiti wa Body Foundation nimepitia kwenye maradhi haya kwa muda mrefu na najua jinsi unavyowatesa na kuwafilisi Watanzania wenzetu, kwa kuwa matibabu ya ugonjwa huu ni ya gharama kubwa sana. Hivyo kwa kuwa wengi wenu mliahidi hadharani na kutangaza kwenye vyombo mbalimbali vya habari, niwaomba sana muweze kutimiza ahadi zenu, maana wagonjwa wanajua kuwa mmetupa misaada mingi na tumekula, na kila siku wanaendelea kujitokeza kwa wingi. Sitaki kuwatangaza hadharani kwa kuwa naheshimu sana status na heshima zenu, na sitaki mnipeleke huko, tafadhali sana. Leo kwangu, kesho kwako. Akaandika Professor Jay Foundation, Professor Jay Foundation. Kwa hiyo Professor Jay anajaribu kuwarai wahisani ambao waliahidi ya kuwa wangefanya mchango katika Professor Jay Foundation ndio angalau wapate kusaidia wagonjwa zaidi ambao wanatatizika na magonjwa ya figo na magonjwa mengine ambayo Professor Jay ameyataja katika posti hii. Kwa hiyo Professor Jay ameweka ujumbe kwenye mtandao wa kijamii, anaongea na wale ambao walitoa ahadi ya kuwa wangesaidia kwenye foundation yake ndio angalau wapate kusaidia wengine ambao pia wako na shida ambazo zinawakumba, shida za kimatibabu. Ni ujumbe ambao umewekwa kwenye mtandao wa kijamii na Professor Jay akaweka picha yake, na ni picha ya kuhuzunisha zaidi pale ambapo alikuwa mgonjwa mahututi katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, akihudumiwa na madaktari ambao waliwajibika pakubwa kuhakikisha kuwa bingwa huyu amepata uhai wake tena. Nilijaribu kumpigia simu Professor Jay ndiye angalau nipate hali halisi kuhusiana na posti hii, lakini niliambiwa ya kuwa Professor Jay hapatikani hewani.
Ya Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. We will notify the customer that you have called.
Nikipata nafasi nitajaribu tena nimtafute Professor Jay ndio angalau tupige stories hapa na pale kuhusiana na Professor Jay Foundation na yale ambayo aliyapitia akiwa mgonjwa katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi.